Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Mtazamaji wa Wispoti TV, matumaini yetu huu buheri wa afya, na kama una matatizo kidogo ya kiafya basi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uzidi kulikava kwenye hali yako, urejee kwenye majukumu yako ya kila siku. Nafahamu mambo ni mengi, mambo ni lukuki, hususan kwenye yale ambayo yameendelea weekend hii. Young Africans walikuwa na mchezo Jumapili, lakini Jumatatu pia licha ya kuwa kulikuwa kuna kazi nyingi, majukumu mengi, lakini mnyama Simba Sports alikuwa na kazi ya kukabili Geita Gold au kuwakabili wachimba dhahabu kutoka Geita ambao nao pia walichagua dimba la CCM Kirumba kuwa dimba lao la nyumbani. Madini si kitu rahisi kukipata, hususan unapoyatafuta ardhini. Vivyo hivyo kwa Simba alikuwa zoezi rahisi kuyapata madini hayo kutoka kwa Geita Gold. Ndugu yangu GB 64, tuna siku nyingi hatujazungumza na yale ambayo yanatukutanisha ni masuala ya kimpira. Tupo Dar City Classic Barbershop ambapo yeye amekuja kupata huduma ya kuweka kichwa chake sawa kwa muonekano wa nje wa ndugu yangu GB 64. Langu jina ni Jafet wa Mipango, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Nadhani kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi zinapochapishwa kupitia chaneli yako ya Wispoti TV. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu.
Mara nyingi unajua unapozungumzia swala la kumuuza mchezaji utakiwi tena umfuatilie fuatilie kwa mabaya, kwa sababu Simba sisi tulipomuuza Clatous Chota Chama tulikuwa tunamuombea mema, na tulivyokuwa tunasikia kwamba achezi, basi tulikuwa tunakuja juu mpaka tunaishout ile timu, mwalimu wa ile timu kwenye mitandao, kwa nini mchezaji wetu achezi? Ina maana leo inakuwa inatuma, lakini mwisho wa siku hawa wenzetu wa upande wa pili, even Miquissone tulivyompeleka National Rally, vile vile tukawa tunamfuatilia akicheza mechi za National Rally tukawa tunajua kabisa Miquissone leo amecheza au hajacheza, ameingia dakika ngapi. Lengo letu kwamba kile tulichokiuza kionekane kiko bora, lakini mwisho wa siku kwa wenzetu imekuwa tofauti. Wao wanaombea kwamba huyu mwamba afeli ili aweze kufanya nini, kurudi nyumbani. Sasa hii inakuwa sio tabia nzuri, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji watakuwa wanawaogopa, umeelewa bwana? Watakuwa wanaogopa kuja kujiunga na nini na timu yenu, na especially ligi yetu sasa hivi inashika nafasi ya 5 na imekuwa very attractive na kwa wachezaji wote ambao ni energetic kuanzia 25 years mpaka kuja kwenye miaka 20. Ni wachezaji ambao wanahitaji kwenda mbele. Sasa kama mtakuwa mnawafanyia mazira ya namna hii, basi sidhani kama watakuwa na hamu ya kuja kujiunga kwenye nini, kwenye vilabu vyetu. Na hichi ndio maana sisi tunakipigia kelele kwa hili swala lililojitokeza sio zuri. Hata Ahmed Ally ameliongelea na amelivalia njuga hili swala, sio kwamba amelivalia njuga kwa kuwatania. Ina maana tatizo wao wako kwenye masiara zaidi, wanajua kwamba tunaongelea utani, si tuongelee utani, ila tunaulinda mpira wa Tanzania kwa sababu wachezaji wa nje wanapokuja kwenye nchi yetu ndipo ligi yetu inazidi kufanya nini, kukua, na wanatufanyia mambo makubwa mengi. Sasa unapowafanyia mazira tayari unaleta utofauti, wachezaji wengine watashindwa kuja. Kwa mfano Yanga ukichukulia wachezaji wote wachezaji wa Kikongo waliokuja Yanga takriban wachezaji 6 wamepita ndani ya klabu Yanga. Namzungumzia Tuisila Kisinda, namzungumzia Mukoko Tonombe, walikuja msimu wa kwanza pamoja, lakini baadaye wakaja kufanya nini? Wakaondoka. Msimu uliofuata ndo wakaenda wakachukua sasa wachezaji takriban 5. Sawa? Kalala Mayele, Jesse Moloko, Yani Kibangala, Juma Shabani pamoja na Joyce Lomalisa. Sawa, baadaye na Kisinda naye akaja akafanya nini? Akaongezeka. Kwa hiyo hawa wachezaji ndio waliopelekea Yanga kurudisha mataji waliyopoteza kwa mtani.
Kwa Simba Sports Club. Yaani nazungumzia misimu minne mfululizo Yanga alikuwa amepoteza na ana target yoyote kuelekea kwenye mashindano ya nini ya kimataifa. Lakini mwisho wa siku kupitia wachezaji wa Kongo ndio waliopelekea kuipa mataji ya ligi mawili, mataji ya FA mawili na vile vile kuwapeleka fainali sawa ya kombe la nini la shirikisho. Sasa baadaye unakuta wale wachezaji msimu uliofuata wakaonekana tena hawana thamani. Na hii ndio kawaida ya Yanga, mchezaji anapokuwa kwenye timu yao huwa mara nyingi anaonekana ni mzuri, watamsifia, watamblandi hata akiwa na kiwango kidogo. Lakini mwisho wa siku atakapodai kuondoka tu ndio matatizo yanapoanza. Juma Shabani tumeona sawa, wamemzuia TSM9 yake mpaka akashindwa kupata timu, akakaa nusu msimu bila kucheza nini klabu yoyote. Akaja Azam FC akawa amekaa tu pale akiwa anasubiria nini? Anasubiria dirisha lifunguliwe. Ukija Yannick Bangala naye vile vile kaondoka, wanadai kwamba kiwango kimeshuka. Mwisho wa siku kelele kelele, akaja naye akaomba kuondoka, akaenda zake Azam FC. Na tunamwona Yannick Bangala sawa, mechi ya juzi na Simba amekaa nyuma pale kama stopa na amecheza katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo Yanga ndio huwa kawaida yao. Tumemwona mchezaji mwingine ameondoka, ameenda Uloya, huyu nani Makambo. Ameondoka naye, swaga ni zile zile za kumwombea mabaya ili aweze kufanya kushindwa na kurudi. Kweli ameenda amekaa misimu miwili mpaka mitatu, ameshindwa kufunga goli, hata magoli manne kule hajafikisha, kaishia magoli mawili. Mwisho wa siku amerudi Yanga na kiwango kwake kimefanya nini? Kimeporomoka. Mukoko Tonombe naye baada ya kufungwa na mtani tu tulivyowafunga sawa ndani ya Kigoma kwenye dabi ya fainali ile sawa 1-0, Mukoko Tonombe alipewa kadi nyekundu baada ya kugongana na nani, kumkanyaga Tadeo Lwanga. Mwisho wa siku na Yanga naye vile vile wakampa kashfa kwamba ameuza mechi, akaondoka kiajabu ajabu. Na Yannick Bangala na Juma Shabani baada ya mechi ya dabi ya Kibu Denis mkandaji mgeni wa heshima kuwafunga sawa goli moja lile na goli nyingine akafunga Enoki Inonga, tayari wakawapa kashfa za nini? Kashfa kwamba wao wamefanya nini? Wameuza mechi. Kwa mwisho wa siku, yani sioni kwamba uongozi wa Yanga unakuwa na uweredi. Sawa, ili timu iwe bora inahitaji vitu vinne. Iwe na uongozi bora, good efficiency management lazima iwepo, iwe na benchi la ufundi bora, technical staff, na vile vile iwe na kikosi bora, sawa, pamoja na mashabiki wanaofanya nini, wanaojielewa, mashabiki bora. Sasa hivi vitu hivi vyote unakuta Yanga kwake haviko vizuri, na hata mashabiki wake Yanga hawako sawa. Mashabiki wa Yanga sasa hivi hata ukiwahoji kuhusu swala hili lililotokeza kwa Mayele, bado unakuta hawaongei katika ule uhalisia wa kimpira kwamba lina advantage gani na lina disadvantage gani. Disadvantage la hili, tayari wachezaji wengi huwa wanaingia kwenye mitandao, wanaona kitu anachofanywa nani? Mayele. Kwa mfano pale una wachezaji wa Kongo sasa hivi wawili. Una Joyce Lomalisa, una nani huyu? Sambo nani? Max Nzengeli. Hawa ni Wakongo na Wakongo tunajua wanapendana. Mwisho wa siku wakiona mazila wanafanyia mwenzao, unawaweka katika situation gani? Kwa hiyo tayari wanakuwa wanacheza katika low nini, low performance. Morali yao inakuwa iko chini kutokana na yule mwenzao. Na kama tunavyofahamu nchi za kanda ya ziwa hizi, mara nyingi unakuta watu wanapendana sana. Kwa hiyo unakuta unasababisha matatizo, watacheza katika low performance kutokana na mazila mnaofanyia nini, wanaomfanyia mwenzao, kwa sababu yule ni kama kioo kwao. Leo ninapozungumzia Max Nzengeli kuja Yanga, ina maana amemwangalia Mayele. Sawa, yeye alikuwepo ndani ya Kongo pale anacheza AS Vita, akuitwa timu ya taifa, na vile vile alikuwa analipwa mshahara wa kawaida, hajafanya maendeleo yoyote. Lakini mwisho wa siku leo akimwangalia Mayele sasa hivi amekuja tangu aje Yanga, ameitwa timu ya taifa, anatumikia timu ya taifa, ameuzwa, amekuwa top scorer wa kombe la shirikisho, ameuzwa, ameelekea wapi? Piramidi. Kwa hiyo na yeye ndio maana akavutiwa akaja nini, akaja Yanga. Lakini akiona sasa haya mazila anayozungumza ndugu yake, mambo anayofanyiwa moja kwa moja tayari inaleta mkanganyiko, unaweza ukasababisha wakaona kumbe hii sio timu ya kufanya nini, ya kuchezea. Na hili vile vile hao wanajifunza, wangejifunza Yanga kitu kimoja kutoka kwa nani? Kutoka kwa Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma waliomlazimisha avunje mkataba ni Yanga. Yanga ndo aliongea na Fabrice Ngoma mazungumzo ya awali, wakapelekea mpaka Fabrice Ngoma akataka kuvunja nini? Kuvunja mkataba. Lakini mwisho wa siku Fabrice Ngoma baada ya kuwasiliana na wenzie, umeona kuwasiliana na kocha yake, akaambiwa hiyo sio sehemu sahihi ya kwenda kucheza mpira kutokana na wenzio wamefanywa 1 2 3. Mwisho wa siku Fabrice Ngoma watu amebadilisha maamuzi, watu wameenda kumpokea wapi? Kumpokea airport. Kwa hiyo mwisho wa siku vinakuwa vileti taswira nzuri. Sasa lile halijaisha, tayari washaongeza lingine. Na Mayele ameshazungumza yeye mwenyewe, sio mashabiki wa Simba wanaozungumza, ni Mayele ndio anazungumza kuhusu swala nini? Swala hili. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta saa linaleta picha ambayo sio nzuri na sintofahamu ndani ya uongozi wa nini? Uongozi wa Yanga.
Akili ni nywele, Waswahili wanasema hivyo. Zako unazikata Dar City Classic Barber Shop. Licha ya kuwa unatema madini ambayo sidhani kama wanayanga wakitazama video ya GB 64 watakosa cha kujifunza kwenye yale mazungumzo ambayo umezungumza. Ikifikia sehemu mtu anasema, kwa sababu Waswahili wanasema limtokalo mtu ndo lilomjaa rohoni mwake, maana kwamba Mayele ameshachoshwa na yale ambayo yanazungumzwa kuhusiana na yeye. Kuna moja ambayo naizungumzia, ni comment ya shabiki akisema kwamba wanaomsumbua ni watu wa Simba, lakini akakosoa akasema ni watu wa Yanga. Unahisi nini ambacho wana Yanga wanakitaka haswa kwa Fiston Kalala Mayele kiasi cha kwamba wanamsakama yeye ambavyo anaona haipaswi kufanywa kwa mchezaji ambaye tayari aishamalizana na timu A kwenda timu B?
Yanga hii ni kawaida yao. Yanga kitu kikiwa kwao kinakuwaga ni kizuri. Watakiblandi, hata kiwa kibovu kitablandiwa. Si unaona kama Joseph Guede sasa hivi wana blandi. Unaona walimblandi hapa nani yule nani waliondoka akampisha Joseph Guede yule mjana Konkoni, Afisi Konkoni.
Konkoni hapo.
Walimblandi hapa wakasema ni mchezaji bora na nini na nini, bonge la striker, lakini mwisho wa siku sawa ameonekana pumba hafai, sasa hivi wanamuona hafai. Kwa hiyo hata Mayele na vile vile alivyokuwepo kwao walimblandi, lakini mwisho wa siku kaondoka, ndio chuki zimeanza, kwa sababu Mayele wao walitaka Mayele abaki kwa mshahara ule ule, umeelewa bwana eh? Yaani kwa maslahi yale yale. Yaani hawaangalii kwamba huyu ni mchezaji na mpira ni ajira ya muda mfupi. Sawa, mchezaji anachoangalia ni maslahi, na Mayele alishazungumza. Mimi ninachoangalia ni maslahi yangu. Kama wanahitaji nibaki, waangalie ofa niliyopewa ni shilingi ngapi, hata kama haijatimia basi wanipe at least hata 75% ya hiyo pesa. Lakini mwisho wa siku viongozi wa Yanga wamelikataa hilo, wakamruhusu akafanya nini? Akaondoka. Lakini kama wangelichukua mfano mshahara wa huyu wa Afisi Konkoni, wakachukua na mshahara wa nani wa Gift Fred, wala wachezaji ambao hawajaperform pamoja na Skudu Makurubela, wangechanganya, wangemuongezea Mayele, alafu wakachukua na wachezaji watatu Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na ya Okwasi, wakamwacha Mayele akabaki hivi, Yanga ingekuwa Yanga ya aina gani? Kwa hiyo ndio maana mimi uongozi wa Yanga sometimes unakuta yani naona kama hawapo uweledi katika nini, katika masuala nini, katika masuala ya kiutawala. Na bila utawala bora uwezo ukawa na klabu iliyokuwa nini, iliyosimama. Kwa sababu mwisho wa siku timu unaijenga unaibomoa, unaijenga unafanya nini, unaibomoa. Leo unafanya haya, lakini mwisho wa siku Aziz Ki naye anakaa anajiuliza, kumbe hata mimi nikiondoka mambo yanawezekana akawa kama haya. Kwa hiyo mtu kama huyo unakuta na mpaka sasa hivi Aziz Ki hajaongeza mkataba. Umeelewa eh? Sasa hujui wanawasiliana kitu gani na nani? Na Fiston Kalala nini, Kalala Mayele. Unaweza ukakuta naye akaona bora ni afadhali na mimi nikafanya nini? Nikaondoka, kumbe hawa jamaa hawana nini? Hawana wema. Na wewe ukitaka kujua viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wao hawana wema pamoja na wanachama wao, angalia leo mtu anamfananisha Gamondi, mmoja mtu wa Yanga yote, mwambie kati ya Nasreddine Nabi na Gamondi nani zaidi? Atakwambia Gamondi ndo nini, ndo zaidi. Yaani alichokuwa nacho yeye ndo huwa pale pale anafanya nini, anakikumbatia na ukipa sifa zaidi. Lakini kile kilichoondoka hataki kukizungumzia mazuri yake. Yaani wanakuwa ni tofauti kabisa, yani hawaeleweki. Leo Nasreddine Nabi unaweza kumfananisha na Gamondi. Nasreddine Nabi ameipeleka Yanga, imekosa mataji misimu minne. Nasreddine Nabi amekuja, sawa, ameirudisha Yanga mchezoni, amewatengenezea kikosi, ametengeneza kikosi ambacho kila mchezaji wa Yanga ulikuwa ukimgusa alikuwa on application. Sawa, amekuja amewapa mataji, amewarudishia mataji yao, amewapa taji la ligi mawili, amewapa mataji ya FA mawili. Ameipeleka timu finali ambayo ni miaka 89 tangu timu ianzishwe hawajawahi sawa kwenda nini, kwenda finali ya shirikisho. Umeelewa? Lakini leo ukimuuliza mtu wa Yanga anakuambia Gamondi ni bora kwa sababu Gamondi amevunja rekodi ya miaka 25, Yanga ilikuwa haijaingia nini makundi klabu bingwa. Umeelewa bwana? Lakini Gamondi huyu huyu anasahau kwamba ndo mwalimu ameingia, ameikuta Yanga ina mataji, ina ngao za hisani saa mbili, ina makombe mawili na ina makombe ya shirikisho mangapi? Mawili. Tayari ameshaipoteza nini? Wameshapoteza ngao ya hisani Tanga.
Ngao.
Huyu huyu Gamondi ameshapoteza ngao ya hisani. Wameenda Mapinduzi vile vile wametolewa robo finali. Simba wameenda wameingiza bilioni ngapi? Milioni 70. Wao wamekosa, hawajaingiza hata 100. Lakini bado wanakuambia kwamba huyu mwalimu wao ni bora kuliko nani? Kuliko Nasreddine Nabi. Yaani mwalimu aliyevunja rekodi ya miaka 24 ni bora kuliko yule aliyevunja rekodi tangu timu ianzishwe miaka 89. Umeelewa eh? Yanga ndio inatinga nini? Inatinga fainali sasa. Lakini leo huyu anaonekana mbaya, yule ambaye yupo sasa hivi anaonekana mzuri. Kwa hiyo huwa mara nyingi wana tabia kwamba kitu kikishaondoka wao ndio huwa nyuma wanafanya nini? Wanakisema.